Sura mimi naonekana kwenye video ya Cristiano Ronaldo. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mchezo HD? Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Nijiweke mimi nionekane, ila ngoja nijitoe.
Hatimaye Cristiano Ronaldo ameendelea kuvunja rekodi ya dunia baada ya kufanya kitu kingine kipya ambacho kwa namna moja nyingine tunaweza tukasema kwamba amevunja rekodi kwa kuwa mchezaji au mwanamichezo wa kwanza duniani kufikisha subscriber milioni 1 ndani ya saa 7. Hebu imagine ndani ya saa 7 ameweza kutimiza subscriber milioni 1, lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea ana subscriber takriban milioni 13 kama unavyoona kwenye dashboard. Lakini kwa vigezo vya YouTube channel, kwa maana kwamba ukishafikisha subscriber zaidi ya milioni 1 unapewa Golden Award, lakini ukipita milioni 1 na kuendelea na kuja kupokea tuzo ya Play Button ya Diamond Award, ambayo kwa namna moja nyingine tunaweza kusema kwamba Cristiano Ronaldo anaanza kuifikia hivi karibuni. Sasa hii ndio historia au ndio story ambayo ina trend kwa sasa mtandao wa kijamii kuhusiana na Cristiano Ronaldo kufungua channel yake ya YouTube, ambayo kwa kitambo sana mtandao wa YouTube ilikuwa umeweza kumsitisha Cristiano Ronaldo asiweze kufungua channel hiyo. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinafurahisha kwa channel hii ni kuhusiana na jina la channel ambayo inaitwa UR Cristiano Ronaldo. Watu wengi sana wanaanza kujiuliza kwa sababu gani kuna UR Cristiano. Watu nadhani labda kutokana na kuwa kule Uarabuni labda ni kitu ambacho ameendelea kufanya, lakini UR Cristiano Ronaldo hii ni channel ambayo kwa namna moja nyingine Cristiano Ronaldo ameweza kuita jina hilo kuipeleka kwa mashabiki zake, ndio maana akaita UR Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo is you, kwa maana kwamba yeye ni wa mashabiki au yeye ni mali ya mashabiki na watu wa mpira ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo hii channel ni ya kwao, ndio maana inaitwa UR Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo is your, ni channel yao ya mashabiki wa Cristiano Ronaldo. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kupanda kwenye channel hii ambacho cha kufurahisha ni kuhusiana na video zake ambazo anaendelea kuzipandisha. Ni video ambazo zikiwa zina dakika 1, dakika 2 sekunde, lakini zikiwa zina takriban viewers wa kutosha milioni milioni ambao wameweza kuchukua. Mpaka hivi sasa channel hii ina video 19, lakini tutegemee kuona kwamba itakuja kupanda video mpya ambayo itakuwa ina award ya Almas Diamond Award kutoka kwenye mtandao wa YouTube channel. Lakini moja kati ya content ambazo zinaendelea kupanda ni kuhusiana na yeye kuwa na Georgina mpenzi wake. Kama unavyoona video hapo inaonyesha akiweza kufungua award yake ambayo yeye akikabidhi kwa watoto wake na kusema kwamba golden button for my golden kid kwa watoto wake, ambao mpaka sasa ina viewers takriban milioni na kuendelea kwa masaa 6. Lakini kitu ambacho kifurahisha kuhusiana na mashabiki wake ambao wameweza kupita kwenye comment chini na kuandika comment nyingi sana kuhusiana na Cristiano Ronaldo pamoja na tuzo hizo na wazo la kufungua YouTube channel, kwa maana kwamba mashabiki wameendelea kumsupport na kusema kwamba Ronaldo will beat Mr Beast ambaye ni YouTuber mkubwa zaidi duniani ambaye mwenye subscriber wengi na ambaye anatengeneza hela nyingi sana kupitia mtandao wa YouTube. Lakini watu wengi sana wameweza kusema ataweza kumpita, lakini kuna real fans from India, watu wengi sana mkaendelea kucomment kwenye page yake, lakini who is think Ronaldo will beat Mr Beast, mashabiki takriban K2 2000 ameweza Ronaldo will beat, na kwa maana kwamba ukiwa na mlete Ronaldo na Mr Beast, kwa maana kwamba Ronaldo atakuja kumshinda Mr Beast. Lakini moja kati ambacho cha kuvutia ni kuhusiana na Cristiano Ronaldo kufungua YouTube channel, lakini tunategemea kuja kuona mambo mengi sana. Lakini na mimi kaona sio kirahisi, kaona mimi ngoja nipite kwenye comment Mchezo HD, tukasema na sisi CR7, tukaja kuandika comment yetu ambayo inasema kwamba, ngoja nimalize hapo nitakusomea, maana niliandika kwa pressure kubwa sana, na mimi nikiwa kama shabiki wa Cristiano Ronaldo kasema hili nalo lisinipite, ngoja mimi niweke kitu hapa mradi kuonyesha kwamba sisi Tanzania we proud of Cristiano Ronaldo, kwa maana kwamba hakuna Mtanzania ambaye ameweza kuja kucomment. Nikaona ngoja mimi niwe wa kwanza na nitatumia lugha ya Kiswahili kwa kumaanisha kwamba mimi nimetoka East Africa, Africa na Tanzania. Nilikuwa nachapia sana kuandika comment hiyo, lakini nikajikaza kwa maana kwamba nilikuwa na furaha sana. Yes, kama ifuatavyo, kutoka CR7 kutoka Tanzania. Sasa ngoja niweke na bendera kabisa, hata kisearch kwenye icon pale ataiona. Kana fikiria niandike nini hapa? Kile ninachoandika naona nakosea, ila soma nilichokiandika hapo. Tena kama nimekosea au nimepatia. Nafuta, naandika, nafuta. CR7 kutoka Tanzania, utumie na Kiswahili, tunakupenda, tunakuomba. Yani nimetumia, yani nilikuwa naandika nafuta, naandika nafuta, naandika nafuta, narudia pale, tunakupenda Sasa hivi kutoka Tanzania tunakupa. Unajua neno tunakupenda kulitamka kwenye lugha ya Kiswahili linakuwa lina uzito. Hata nikopo mimi najifikiria nitaandikaje napenda Cristiano Ronaldo, lakini niliandika, niliweza leo kwa mara ya kwanza nikaandika tunakupenda, naomba tumie Kiswahili, nika subscribe, nikapost comment yangu. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo kinachoendelea kwenye mtandao wa kijamii, lakini mpaka sasa Cristiano Ronaldo ana takribani ya wafuasi ambao wameweza kusubscribe channel yake milioni 13.1 na mimi nikiwepo humo ndani. Sasa tutakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale nitapo like na kusubscribe, pia usisahau kutani on na notification. Sasa tufanye kitu kimoja, na sisi tuje kwa wingi sana tusubscribe hapa, ili tuweze kumkimbiza role model wetu Cristiano Ronaldo. Utakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale endapo utasubscribe na kulike, pia usisahau kutani on na notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Na natumaini mwezi huu na sisi tutachukua Golden Award kutoka YouTube. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.